J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Rafiki namba moja burudani na michezo, hiyo ndo mbiu yetu tunasema, au msemo wetu kutoka J&R Mtita TV, tukikuletea habari zote za kimichezo na burudani. Na leo kama ilivyokuwa kawaida, tuna exclusive moja hatari sana, na leo tunaye mchambuzi kutoka shirika la habari Tanzania TBC, nikimaanisha Nazareti Upete, ambao tutaongea naye kuhusu swala hili. Karibu.
Asante sana, kwema.
Kwema kabisa.
Karibuni sana.
Asante.
Wenyewe ndo napaswa kuwapa karibu. Maanake tupo kwetu sia.
Aha, lakini pia sio mbaya, si hapa tu ya nyumbani, unaweza ukajikuta mimi kesho nipo hapa.
Yes, inawezekana. Hapa ni kwa kila Mtanzania, kwa hiyo karibuni pia.
Asante sana. Young Africans walipata nafasi nyingi tofauti na yale magoli ambayo walishinda jana, lakini nafasi hizo nyingi hawakuzitendea haki. Unahisi walikosea wapi?
Kuna sababu nyingi. Kwanza ni timu ambayo inacheza ikiwa kwenye kustruggle tangu ilivyompoteza Fiston Kalala Mayele. Na katika kustruggle lazima yani kuna impact ambayo imekuja mpaka kwa wanaoizunguka ile timu. Ukizungumzia viungo, ukizungumzia mawinga na watu wengine hao. Hawana confidence kubwa mbele ya goli. Kwa hiyo mwalimu ni kazi yake kutengeneza tu confidence kwa sababu watu wanacheza kwenye nafasi. Unajua ukiona mtu anamlaumu striker kwa kukosa goli, maana yake striker anafika kwenye nafasi rahisi. So kinachosalia ni kutoka kwenye ile pupa ama papara ambayo amekuwa nayo na kwenda kuichezesha timu kwenye uzani ambao utaifanya timu ibalance. So mimi sina mashaka sana na performance yao, lakini naamini bado wanaweza kaja akatengeneza kitu kizuri. Tuna kizuri kwao ni kwamba wanafika golini mara nyingi. Kwa hiyo huwezi ukatarajia mtu afike golini mara 10 zote akukose, haiwezekani. Yaani ukiruhusu mtu akushinikiza kwenye pressure utakuja kufungwa tu.
Tukimwangalia Makudubela jana katika dakika za mwanzo kabisa, dakika ya 7 alipata, tunasema injury alipata kutoka kwa Akaminko, na hii inawezekana labda ni sababu ya uwanja au miundombinu iliyokuwepo pale. Kaja katika ligi ya Tanzania na viwanja vingi ni hali yao ni hiyo hiyo moja. Unahisi anaweza kumiliki mikiki mikiki ambayo itakuwepo katika ligi?
Inawezekana kwa sababu mchezaji yoyote anaumia popote. Na kuna mtu anaitwa Christopher Nkunku. Chelsea wamemsajili, hawajamtumia hata kwenye mchezo wa mashindano, lakini tayari kashaumia na anatakiwa kufanyiwa operation ya goti. The same pia unaweza ukaiona kwa Skudu Makudubela. Ameumia kwenye wakati ambao hajafikisha hata dakika 10 mchezoni, lakini hiyo huwa inatokea sana kwenye maisha ya wachezaji, ni kitu cha kawaida kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kugongana, lakini pia ni mchezo wa kukitana. Kwa hiyo inavyotokea mchezaji amepata injury tu, mimi sishangai na wala haipaswi kuweza kuwa topic kubwa. Niliona baadhi ya watu wakizungumza kwamba inawezekana hata himili na nini, lakini hakuna mchezaji ambaye atapata injury kila siku. Mchezaji yoyote anapata injury, mchezaji yoyote pia anaweza asipate injury. Kwa hiyo ni swala tu la namna playing style yake, nafikiri ndo ambayo inavutia watu wengi pengine kumchezea rafu, kwa sababu anaficha mpira kwenye miguu, eneo ambalo ni sensitive pia. Tofauti na wachezaji wengi ambao huachia walau kwenye mita 1 kutoka kwenye miguu yake. So kwa mtu ambaye ananasa mpira mguuni ama mpira unanata miguuni, ni rahisi sana kuweza kufanyiwa injury, kufanyiwa madhambi ya namna hiyo, but siamini kama ataishindwa ligi. Naiona nafasi kubwa ya yeye kushine kwenye ligi.
Sawa, tukiangalia lineup jana ya Yanga, kuna baadhi ya wachezaji kocha hakuwachezesha, kwa mfano kama Pacome. Katika michezo ambayo inayofuata au katika ligi, labda unaona ni sahihi yeye kutowachezesha kina Pacome?
Nafikiri Young Africans wanahitaji matokeo kuliko wachezaji. Kama wanahitaji matokeo ya ushindi kuliko wachezaji, mchezaji yoyote ambaye anaanzishwa akaenda akafanya vizuri, hakuna, yani hatuwezi kumuuliza mwalimu mbona tumeona pengo la mchezaji fulani wakati timu imeshinda bao 3 bao 4 ama imetimiza kile ambacho kilikuwa inataka. Kwa hiyo kuto kucheza kwa Pacome, kuto kucheza kwa Wonta, nafikiri sio kitu ambacho kinaweza kanifikirisha sana, bali natazama kwa wale waliokuwepo.
Wametimiza majukumu yao kwa usahihi, ndio maana Young Africans imepata matokeo, lakini bado kuna muda mrefu sana. Hii ndio kwanza mechi ya kwanza, bado kuna muda mrefu wa kutazama games zinazofuata, na inawezekana watakuja kucheza kwenye mechi nyingi sana zijazo. Yeah.
Sawa, tukimwangalia Ngushi jana kupata nafasi baada ya Makudubela kutoka, lakini pia kutolewa kuingizwa Mzize. Labda unaona kwamba Ngushi anaweza katika michezo inayofuata anaweza akapata nafasi?
Probably inawezekana kabisa. Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na ni mchezo ambao si kila siku utakuwa kwenye ufanisi wako. Ngusha amepata nafasi, kashindwa kuitumia, lakini nilichokipenda ni yeye kuanticipate ama kufikiria kwamba huu mpira utatua pale, kwa hiyo napaswa nikimbilie pale. Hicho ndio kwangu kilikuwa kitu kikubwa. Kupiga na kukosa ni kitu ambacho ni kingine. Kwa hiyo sitashangaa kumuona tena akirejea kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu mwalimu yeyote angependa kuwatumia wachezaji wengi wenye ubora mkubwa ambao wanaendelea kuongeza ubora na quality kwenye kikosi. Ngusha amekosea siku moja, bado kuna nafasi ya kurekebisha kwenye mechi nyingi zijazo, na inawezekana kabisa. Mechi ya jana ilimkalia pabaya, lakini mechi zijazo akafanya vizuri.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.